Maana nikakwambiaje, mtoto akiwepo kidogo anakusaidia, lakini kuliko ukiwa peke yako kabisa, dada, nitakukuta umepata shida humu ndani, hapo sijui sasa tatizo limeanzia wapi.
Wewe unanionea huruma mimi, unamwonea huruma
Wote kwa pamoja, kwa sababu wewe ni dadangu, tumezaliwa wote, na yule ni mtoto wako ambaye kizazi chako mwenyewe, na mimi ananiita mama. Umeona? Kwa hiyo lazima nilinganie kote sehemu zote mbili. Dada, naomba unielewe, ingawa mi mdogo. Kwa hiyo hutaki kunielewa dadangu, labda usikilize maelezo ya nani au usikilize ya mitaani huko ndio useme kwamba labda majirani wameongea. Kwa nini mimi umeniambia kuhusu wale watoto wangu na nimekuelewa? Nikasema kweli dada akasema hivi.
Kwa sababu siku zote mke wangu ulikuwa unamsifia, da mwanangu wewe una mke mzuri. Yaani sikujua kumbe mipango yako ilikuwa hiyo. Na sijui kwamba huenda wewe ulikuwa umeshapita naye mara mbili mara tatu, kwa sababu paka unamsifia labda ulikuwa umeshasikia hata ladha yake. Lakini kwa kuwa wewe umekaa umejishauri, sawa. Sasa mimi ni nani nisikusamehe? Toka siku ile nilivyowaona mimi nilivyoona wewe na mke wangu, nilishawasamehe sana.
Mdogo wangu, nimefanya maamuzi, nimechoka, akili yangu imechoka.
Maamuzi yako dada, ni kweli umeamua, lakini sasa mimi hapo
Mimi kama mwanadamu nimechoka, mdogo wangu, tena naomba nisamehe sana kwa kukusemea, maana
Mzazi hatakiwi kuchoka. Sasa tufikie steji ya mwisho kwamba huyu mtoto tunampataje? Mzazi hatakiwi kuchoka hata siku hii moja, ambapo siku unakabidhiwa yule mtoto mwenyewe unafurahia kwamba nimepata mtoto. Ina maana malezi ndo yameshindikana, kwamba mtoto hataki kukuelewa mama mtu. Umeona? Na yote hii sababu baba kuwa mbali, na ndio maana mtoto ameota mapembe, amekuwa mkubwa, hataki kukuelewa. Sasa cha msingi sasa hivi ni jambo la kumkalisha yule mtoto. Ukiona kwa kushinda dada, mvute yule mtoto. Ukishamaliza hapo, kaja hapa wewe, mtafutie mtu yoyote, hata abebe, hata bure, muozeshe tu akakae huko. Mara kumi ujue yupo kwa mtu kuliko hivi huu uamuzi uliochukua wa moja kwa moja. Yaani ningeona la maana kama ungechukua uamuzi kumbebelea mguu mosi mguu pili mpaka pale. Baba wewe ndo amemsumbua mtoto wangu. Mwana nguo zake utajua wewe, mimi naondoka. Sitaki kuulizwa chochote kikubwa, awe mzima. Basi
nitamkabidhi kwa wangapi?
yeyote yule mmoja atakayekutwa na mzigo ndo mwizi.
Nilishawasamehe toka siku ile. Ndio maana sikuleta ugomvi, ndio maana sikupigana kelele na mtu yeyote. Lakini ingekuwa kabisa mimi mtu ambaye nataka ugomvi, pale pale pangechimbika. Kwa hiyo ndugu yangu, kiufupi tu mimi nilishakusamehe toka siku ile. Amani amani tu.
Sawa, niliona hata kuja peke yangu naweza katokea lolote. Kabidi nimshtue jamaa, bwana nisindikize, sababu rafiki yangu nisindikize. Na shukuru kwanza kwa kupokea msamaha wangu. Ni adimu sana vitu kama hivi kupokea msamaha, lakini ni makosa ya kibinadamu. Nashukuru kwa hilo.
Kitu ambacho nataka nikushauri, kuna msemo wanasema kwamba mke wa mtu ni sumu, ila mimi sikutaka yule awe sumu. Ningeamua awe sumu, angekuwa sumu kweli. Ila kitu kimoja ambacho natakiwa kuzingatia, achana na kutembea na wake za watu.
Mdogo wangu Sara ashikiki, kila mnachomuuliza Sara, Sara, majirani wote Sara, Sara, mpaka na wanasema Sara anawafundisha watoto zao tabia mbaya. Nimechoka mdogo wangu, acha.
Haya, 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 tumalize kwa hapa sasa. Mimi hadi kukaa tena ninaona mtihani. Tumalize kwa hili. Tunaenda kumtafuta mtoto au tunapanga siku lini tukutane, au ndo mama mtu ushaamua mimi basi.
Mimi nilichoamua Sara abaki huko huko basi.
Basi ni maamuzi ya mama, utakuja ujale na babake. Mimi hapo nimemaliza, kwa sababu kama utetezi nimeutoa wa kutosha, dadangu, nimeongea lakini hutaki kunisikia. Basi endelea na maisha yako.
Wewe ulichotakiwa nijali mimi swala la mwanangu niliache.
Angalia sawa, nikujazie, lakini na watoto wako muhimu. Dada, ukifa leo wewe, mimi nani atakaa na wale watoto kama sio mimi eh?
Nasemaje mdogo wangu, swala la Sara liache tena liishie hapo hapo.
Mimi naenda, mimi naenda, naona kwa leo tumeshindwa kuelewana, naondoka. Kaa, ukishajifikiria ukajiwazia kichwani kwamba hili jambo aliloongea mdogo wangu la maana, kwamba hili jambo tulifanyie vipi, utanipigia simu, sichoki kuja, nitakuja kwa sababu wewe ni mkubwa wangu. Sijui tumeelewana.
Leo umenifanyia mimi hivyo, lakini kesho utakayemfanyia hicho kitendo hawezi akawa na roho kama ya kwangu, na hawezi akawa na moyo kama wa kwangu. Rafiki yangu atakufanyia kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe utakihadisia mpaka kufa kwako. Kwa hiyo naomba uachane na masuala ya wake za watu.
Huyu sisi tunamtaka leo. Tena mrembo mzuri. Umeona?
Na kama binadamu nilijuta na niliumia na kitendo kile, sababu sikutarajia. Lakini mradi ameisha, nafikiri amani tu.
Basi wala hamna shida. Rafiki yangu,
Naam.
kana rafiki yako mshauri vizuri.
Sawa sawa.
Aachane na hiyo tabia.
Ndio.
Vinginevyo yatakuja kutokea mengine.
Nimeshamwambia.
Basi sawa.